Ndio maana unashangaa kwaya wanaimba nyimbo zile zile miaka 5, nyimbo zile zile miaka 7, mpaka wakituni wimbo kanisa zima linaunguruma, atakapokuja Yesu, atakapokuja Yesu. Maana wote wanaufahamu, wote wanaujua, wote. Nani anayewakatisha tamaa? Wanaokatishwa tamaa, walimu wanakatishwa tamaa na waimbaji wenye tabia za kitanesco. Waimbaji tena, punga mikono namna hii. Mahudhurio yako kwenye mazoezi yakoje? Wewe ni TANESCO? Unaimba kwa mugao? Unawatesa walimu. Amen. Kwa hiyo kuna watu ambao walimfuata Mungu kwa sababu yako. Kuna watu walivutiwa na uimbaji kwa sababu yako. Alafu wanakuja kushangaa unafanya vitu vya ajabu mpaka wale watu wachanga wanafika mahali wanasema, he, kama kwaya ndio iko hivi. Fikiria mtu amejiunga na leo kwaya, ameimba siku 2 3, kesho anatongozwa. Hebu niambie anajisikiaje kwenye hiyo kwaya mpaka nahisi nimejiunga na kikundi cha kisanii au nimejiunga na kwaya ya wana wa Mungu wanaokwenda mbinguni. Haya mambo yanatoka wapi? Unawaangusha mashabiki wako, unawaangusha watu walio nyuma yako, unawakatisha tamaa. Sikupanga kusema haya, alafu yanakuja. Nafikiri ni breaking news. Ni breaking news ya mtu yuko hapa. Anachafua kwaya ya wenzake, anakaroka uzinzi, hajatulia, anasumbua mabinti, anasumbua wanaume, anasumbua walimu, anasumbua waimbaji wake, anakula tukondoa waimbaji wake. Kama una tabia hiyo, ninakuonya, niko kwenye madhabahu. Acha hiyo tabia. Tunamwimbia Mungu aliye mtakatifu, tunamwimbia Mungu anayetupenda, tunamwimbia Mungu aliyefanya kazi kubwa katika maisha yetu. Uwe na adabu kwenye madhabahu ya Jehova. Ukiamua kuendelea na maisha hayo, katafute viko vikundi vya kisanii kule wanasema yo yo yo, mashavu kama maandazi, kaimbe hizo. Lakini hapa tunamsifu Mungu aliye juu, tunamsifu Mungu ambaye ni mtakatifu. Sasa kama ulijoin na kwaya kuwatafuta mabinti, kama ulijoin na kwaya kuwatafuta walimu, kama uliamua uwe mwalimu ili uwe rahisi kupata wasichana, rafiki, umechemka. Hii ni madhabahu, ni madhabahu ya Jehova, ni madhabahu ya Mungu mtakatifu ambaye tunapaswa tumuimbie katika roho na kweli. Na Biblia inasema kuimba kuna wapasa wanyofu wa moyo.